Na kusabai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Haleluya, kwa kuwa Mungu anatupenda. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka siku ya leo, tukapate kusikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo alikuwa ameandaa ili tukapate kusikia. Fungua nafsi yako, fungua roho yako ili Mwenyezi Mungu akazungumza na sisi kwa njia spesheli. Naamini ya kwamba uko salama, naamini ya kwamba utaungana pamoja na sisi. Teua dakika zako chache ili tukapate kusikia kutoka kwa huyu Mungu na kupitia kwa mtumishi wake ambaye amemwandaa siku ya leo.
Wapendwa, asubuhi ya leo ni Jumamosi ya baraka, Jumamosi ya amani, Jumamosi ya furaha nyingi, Jumamosi ambayo Mungu ameiteua ni kwa ajili yetu tuzidi kutumika katika kazi yake. Kwa wapendwa wetu wa Sabato ambao wanajiandaa kwa ajili ya kuhudhuria ibada zao siku ya leo, tuwatakia mema na wacha mapenzi ya Mungu yakatendeke katika ibada zote. Asubuhi ya leo Mungu nakushukuru kwa sababu umeweza kuwa pamoja nasi, na tunasema ni asante kwetu sote, kwa maana ni kwa neema zake tupo wakati kama huu. Twaenda kujifundisha neno la Mungu katika kitabu hicho cha Injili ya Mathayo, sura ni hiyo ya 9, kuanzia mstari huo wa 27 tumalizie na huo wa 34. Mathayo sura ni ya 9 mstari huo wa 27 tumalizie na huo wa 34, na nitasoma kwa jina la Yesu. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akamwambia, "Mnaamini kwamba waweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam, Bwana." Ndipo alipowaguza macho akasema, "Kwa kadiri ya imani yenu mpate." Macho yao yakafumbuka, na Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, "Angalieni hata mtu mmoja asijue." Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile. Mstari wa 32, hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo, na pepo alipotolewa, yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu, wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa neno ambalo tumeweza kulisikia, na kabla hatujasemezana juu ya neno la leo, ningependa tupate kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi hii njema ili tupate kushirikiana na kusemezana juu ya neno hili. Tukabidhi neno lako mikononi mwako Mwenyezi Mungu, katuongoze na wacha Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi katika neno hili, e Mungu wetu. Bariki mtazamaji Mwenyezi Mungu na utusaidie katika hali zote, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Kwa mpendwa mtazamaji, jina ni Reverend Kiamba, mwalimu EKIC Manza pale Machakos, na neno ambalo tumeweza kulisikia ni hadithi hii ambayo ni mfululizo wa mafundisho ya Yesu, mfululizo ama mojawapo ya hotuba ambazo Yesu aliweza kufanya, na hizi mbili ambazo tumezisoma ni baadhi ya miujiza 10 ambayo Yesu aliweza kufundisha, na hizi mbili ndizo za mwisho, na ni uponyaji wa vipofu wawili na pia kupewa kuongea ama kunena kwa mwanamume ambaye alikuwa amepangawa na pepo. Katika miujiza yote ya Yesu, wacha niseme kwamba kila muujiza una maana yake ya kiroho, na vile vile katika kila ugonjwa ambao Yesu anaponya, huwa kuna jambo fulani kuhusu upotofu wetu, kuhusu dhambi zetu katika maisha yetu. Katika mistari hii ningependa kusema kwamba maana yake upofu ni kule kuwa na giza katika maisha yetu, giza ya kiroho, ama upofu ni ishara ya giza ya kiroho, ile hali ya kuwa kipofu katika ukweli wa Mungu, being blind to the truth of God. Upofu ni kuwa kwenye giza ya kiroho, hali ya kuwa kwamba ukipofu katika ama ukipofu kwa ukweli ama mambo ya ukweli kuhusu Mungu. Yesu alikuja ili alete nuru, Na pia aweze kututoa kwenye giza, na kama tulivyojifundisha wakati mwingine kwamba Yesu ni nuru na Yesu alileta mwanga, lakini utapata ya kwamba watu walipenda mambo ya giza, watu walipenda giza sana kuliko mwanga. Na hivyo basi miujiza hii mbili inatukumbusha nini? Inatuhusu nini? Na tunajifundisha nini? Jambo la kwanza ambalo tunajifundisha katika hotuba hii na katika mafundisho haya ya Yesu ama katika miujiza hizi mbili ni kwamba jambo la kwanza, Yesu ana nguvu za kushinda kiroho. Yesu ana nguvu nyingi kushinda ile giza ya kiroho, na hiyo tunapata katika mstari wa 27 hadi huo wa 31 kwamba Yesu anazo nguvu. Kumbuka tumesema kwamba Yesu ni nuru na alileta nuru. Kwa hivyo anazo nguvu za kushinda ile giza ya kiroho na kutuletea mwanga wa kuona ukweli wa Mungu katika maisha yetu. Kuponywa kwa vipofu hawa wawili kwadhihirisha mambo magani? Kwamba hawa wote wawili waliweza kutambua ya kwamba Yesu ni mwana wa Daudi. Vipofu hawa wawili waliweza kutambua kwamba Yesu ni mwana wa Daudi. Na ukiangalia katika Agano la Kale, jina kuu lililotumika la Yesu ni Masihi ama Mesaya, na katika agano hiyo utapata ya kwamba manabii wengi walitabiri mambo ya Masihi kwamba katika kuzaliwa kwake atazaliwa kwenye ukoo wa Daudi. Na pia ishara moja katika Agano ya Kale kuhusu Masihi ni kwamba ataweza kufanya miujiza na hasa kuwapa vipofu kuona. Na kwa hiyo hawa wawili wakaamini ya kwamba Yesu ni Masihi, Yesu ni mwana wa Daudi, na katika hali ya kuamini hivyo walishuhudia kwamba Yesu anaweza. Kwa hivyo hawa wawili ningependa kusema kwamba huenda kwa sasa ni vipofu kimwili, ni vipofu kimwili, lakini huenda katika kiroho wanaona ukweli wa Yesu ama wanaona ukweli wa Mungu zaidi kuliko wale ambao wanawazunguka. Hivi nasema nini? Katika mazingira ambayo Yesu anawatembelea, tunaona ya kwamba aliwatenganisha, aliingia kwa nyumba, aliingia ndani ya nyumba na akawahudumia, alitulia mpaka umati ulipoondoka, na hapo katika imani vipofu wetu wawili wakapata kuona. Lakini kuna jambo Yesu anafanya hapa kwamba aliwapatia onyo kwamba wasiruhusu yeyote ajue kuhusu muujiza ama kuhusu uponyaji wao, japokuwa tunaona ya kwamba waliweza kutoka nje na wakawatangazia wengine kuhusu muujiza na chochote ambacho Yesu aliweza kuwafanyia. Katika miujiza ya Yesu, ningependa kusema kwamba Yesu aliweza kuwaguza wote ambao aliwahudumia kwa njia moja au nyingine. Na katika mguzo wa Yesu, ishara kuu kwa nini Yesu anawaguza anaowahudumia, kwa nini Yesu anawaguza anaowaponya, mguzo wa Yesu waonyesha ile huruma yake na pia kuonyesha kwamba anawajibika na anajihusisha sana katika uponyaji wao. Kwa hivyo Yesu ana nguvu za kushinda giza ya kiroho, na ndio maana aliweza kuwahudumia hawa wawili. Jambo la pili ni kwamba Yesu, kwa maana ndiye nuru, ana uwezo na pia ana nguvu za kumshinda mfalme wa giza, na hiyo tulipata katika mstari wa 32 hadi huo wa 33 kwamba Yesu ana uwezo wa kushinda nguvu ama kushinda huyo mfalme wa giza ambaye tunasema ni shetani. Shetani hupenda kuleta giza kwa watu wa Mungu, na nikisema giza ni madhara, ni vitu vibaya katika maisha yetu, bali Yesu kwa upande mwingine, kwa maana ni nuru, yeye huleta wema, yeye huleta nuru, huleta mwanga katika maisha yetu. Na ningependa kusema kwamba kupagawa na mapepo, kupagawa na mapepo, nimesema shetani hutuletea mizigo mingi sana. Shetani hutuletea mabaya na madhara mengi, hutuletea giza nyingi, na katika hali ya kupagawa kuna madhara mengi. Ukiangalia sura ya 8, wale ambao walipagawa na yule ambaye aliweza kupagawa alikimbia uchi akijikatakata. Na pia katika sura hii ya 9 tunaona kwamba huyu ambaye alipagawa hakuweza kunena. Shetani hutudhuru kimwili na pia hutudhuru katika roho zetu.
Walio vipofu katika ukweli wa Mungu pia nasema kwamba hawawezi kuongea ukweli wake. Wale ambao ni vipofu kwa ukweli wa Mungu hawana nguvu za kuongea ukweli wake, lakini Yesu anapofungua macho yetu, Yesu anapoondoa hiyo giza, anafungua midomo pia ili tuweze kutangaza na kueneza ukweli wa Mungu katika maisha yetu na katika ulimwengu kwa wengi ambao wanapotea. Ukiangalia reaction ya wale ambao walizunguka watu hawa, na haswa yule aliyepagawa na pepo na kutoongea, alipopewa uwezo wa kuongea, ukiangalia kwamba halaiki na umati uliowazunguka uliweza kustaajabu, waliweza kushangaa jinsi gani Yesu alifanya maajabu hayo, Yesu alipofanya miujiza hiyo. Na Mathayo katika kustaajabu kwa halaiki ya watu, Mathayo anatualika nasi na anatusukuma hata nasi siku ya leo tuwe na kustaajabu kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhuhudia matendo ya Yesu, anapokutendea, anapotendea mwingine, wacha kule kustaajabu kwako, kule kushangaa kwako kuwe kwa matendo, kwa matendo katika hali ya kujisaidia na katika hali ya kusaidia wengine. Nikisema hivi namaanisha nini? Hivi leo mahala tunafanya kazi, hivi leo katika njia zetu, hivi leo katika mazingira yetu, kunao wale ambao wanamtafuta Yesu. Huenda ni mahali pa kazi, huenda wamo kanisani, huenda ni marafiki zako, huenda ni kwenye ploti, ambao wanamtafuta Yesu. Mathayo anatualika tuweze kuwasaidia ili wapate kumwona Yesu. Nimesema kustaajabu kwetu na kushangaa kwetu kuwe ni kwa matendo. Angalia around you, angalia wale ambao wanakuzunguka, angalia maeneo yako. Kunao marafiki zako, kunao watu wako, kunao wengi ambao wanamtafuta Yesu, tuwasaidie. Kama Mungu amekutendea, wasaidie wengine, ondoka, wasaidie wengine wapate kumwona Yesu. Jambo lingine ambalo ningependa kusema kuhusu kustaajabu na kushangaa kimatendo ni kwamba katikati yetu pia kunao wengi ambao hawajui kama ni vipofu. Wengine wetu katikati yetu hawajui kwamba wamefungwa, hawajui kwamba ni vipofu. Kwako utafanyaje wewe ambaye unachangamana nao na una nuru ya Yesu, una mwanga wa Yesu, una Yesu ndani yako? Hao nao ambao hawajui kwamba wamepangawa, hawajui kwamba ni vipofu, hawajui kwamba wamefungwa, hao tuwape onyo na tuwape ile tahadhari, huku tukiwaombea na kuwaleta kwa Yesu. Hao ambao hawajui tuwafungue macho kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili wapate kuona ukweli wa Mungu. Tuwaombee, tuwalete na tuwape onyo na tahadhari, kwa maana madhara mengi yako mbele yao. Mwisho, jambo lingine ambalo tunapaswa kujikumbusha katika hali ya kushangaa kwa matendo ni kwamba kunao wengi katikati yetu ambao kila kuchao tawahadithia habari za Yesu, tunawaelekeza, lakini bado wamefanya mioyo yao kuwa migumu. Haya nao tutafanyaje? Tuambiwa tuwaombee, na Mungu tu ndiye anaweza kuwabadilisha. Tusichoke. Wao wanaofanya mioyo yao kuwa ngumu, tuwaombee, tuwavumilie, na wakati wa Mungu ukifikia, yeye anazo nguvu. Kumbuka yeye ni mfinyanzi, sisi ni udongo, na mfinyanzi hawezi kushinda na udongo. Kwa hivyo tuwaombee, kwa wakati wake Mungu anaweza kuwabadilisha, anaweza kuwageuza. Kwa hivyo wapendwa, Yesu anazo nguvu za kushinda giza lolote lile katika maisha yako. Yesu anazo, kwa maana yeye ni nuru, anazo nguvu za kushinda giza lolote katika maisha yetu. Kwetu tunahitaji tufanye tu ule uamuzi, na jawabu lako lipo. Jawabu lako ni kwamba badala ya kuzidi kukaa kwenye giza, Yesu ana uwezo wa kukutoa katika giza hilo. Kwako ni kujitoa, kwako ni kujipeana na kupeana maisha yako kwa Yesu. Kwa hivyo rafiki yangu, tafuta mwangaza wa Yesu, toka kwenye hiyo giza ulio nayo. Toka kwenye hiyo giza ulio nayo. Kumbuka jana tuliweza kujifundisha juu ya dhambi na mengi ambayo yametuzunguka tunaporuhusu dhambi iingie katika maisha yetu. Huo upofu wa giza ulio nao, huo upofu wa chochote ulicho nao, Tafuta mwangaza wa Yesu katika maisha yako. Tembea kwenye mwanga, tembea kwenye nuru, jinsi vile Yesu ni mwanga na ni nuru. Tuzidi kuwaombea sana walio kwenye giza, na pia tushirikiane nao katika hali ya kusambaza nuru ya Yesu. Tushirikiane tunapoombea na wanapojua ukweli na kutoka kwenye giza na kuingia kwenye nuru, basi sote tushikane mikono kwa pamoja, tufanye matendo makuu ya kutangaza nuru ya Yesu katika maisha yetu. Kwa hivyo Bwana atubariki, tuenende katika imani ya kwamba tunaye yule ambaye ana nguvu zote, anaweza kuondoa giza lolote katika maisha yetu. Yeye ni nuru, yeye ni mwanga, na atatuwezesha katika yote. Bwana Yesu na atubariki na tupate kushukuru. Tushukuru Mungu wetu kwa neno lako. Tunasema ni asante kwa sababu katika mafundisho yako na katika hotuba yako unawafikia wote katika hali tofauti tofauti. Mungu, tunakuomba utusaidie tufipofu kwa mambo mengi, Mwenyezi Mungu. Twaomba ya kwamba utafungua macho yetu ya ndani ili tuweze kuona ukweli wako na kuusambaza. Wale bado hawajaona ukweli wako, Mungu, tunawaombea kwako. Roho wako Mtakatifu ni mwalimu, ni kiongozi, azidi kuwaeneza, kuwakumbatia, azidi kuwaongoza na azidi kuwa karibu na wao, ili waweze kuwaangazia yaliyo mapenzi yako, hata kufungua macho yao. Tashukuru kwa sababu tunajua kwamba umetenda na utatenda, kwa maana wewe ni mwaminifu. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu anasema kuwa ni upanga mkali, mbele nyuma unakata, una makali mengi sana. Naamini ya kwamba tumesafishwa nafsi zetu na roho zetu zimeweza kuweza kulainishwa katika njia inayofaa. Naamini neno hilo litakuwa la msaada sana katika maisha yetu. Na kushukuru mtazamaji kwa kusimama pamoja na sisi, kwa kuwa umekuwa wa msaada na umekuwa baraka kwetu. Mungu akubariki kwa kuteua wakati wako. Mungu atembee pamoja na wewe, kwani umekuwa wa baraka kwetu sana. Na hitaji la nafsi yako Mungu akakutumizie. Sina mengi hadi kesho majaliwa. Kwa heri ya kuonana.